Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameweza kumvaa Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya Paula kuwa ameolewa. Watu wakaona Rayvanny, wewe acha kututania, usitake kukaa kimya wakati mpenzi wako ameolewa. Usitake kukaa kimya wakati mpenzi wako ameolewa, inabidi utoe neno kwa sababu juzi hapa uliweza kumposti na makopakopo kamwekea na nini. Leo hii kivipi unakaa kimya? Leo hii kivipi unakaa kimya? Kwa hiyo wakaamua kumvaa na kuanza kumsema kwa maneno ya hapa na pale. Nitaenda kuwasomea hapa kitu gani ambacho mashabiki wameweza kuongea. Rayvanny kwenye posti yake ya mwisho ameposti na one day, lakini komenti nyingi ni za sasa hivi. Kama huyu hapa anasema, Paula kaolewa, je wewe utaoa lini brother? Amua sasa na wewe uoe. Kwa emoji ya kucheka. Anasema ulimposti Paula juu ya kiki, kaa mheshimu kwa sasa, maana yule ni mke wa mtu. Wanamwambia Rayvanny kwamba bwana inabidi amheshimu Paula kwa sababu kwa sasa yule ni mke wa mtu. Yakaja akasema tell him he think Paula is stupid, kwamba bwana inabidi Rayvanny aambiwe kwa sababu alidhani Paula yeye ni mjinga. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ndo umeachwa ama anaambiwa Rayvanny kwamba kwa hiyo ndo umeachwa. Mwingine pia akaja akasema baada ya kumposti na makopa ukamwekea, leo hii kaolewa. Kwamba Rayvanny alimposti na makopa akamwekea, lakini leo kaolewa. Huyu akaja akasema kaka Raymond washakunyang'anya tonge huko na au mnatoa wimbo alafu yeye ndo video queen nini? Huyu mwingine akaja akasema chui umeoa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Mwingine akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema chui mnyama umeshanyang'anywa tonge. Huyu mwingine pia akaja akasema kwa mahitaji okay. Akaja akasema kaka wifi kaolewa, sasa tunaishije? Anasema maana hata usangu hujafika. Mwingine akaja pia akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema Boni katuacha bwana. By the way walikuwa wanajiita na nani ende Boni? Mwingine pia akaja akasema kwamba mliendana sana lakini leo hayuko na wewe. Mwingine akaja akasema kaka wa Mbeya pole kwa pigo zito. Kwa sababu kwamba kwani msanii mkubwa si mkubwa tu huyo. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema Rayvanny, mbona hujahudhuria harusi ya Paula? Mbona hujahudhuria harusi ya Paula? Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hapa jamani, by the way natafuta comment ambazo ni za leo. Huyu akaja akasema kwamba umetahayari nini Vanny Boy? Mwingine akaja pia akasema kwamba pole yako Vanny Boy, najua inakuuma ila unajikaza. Huyu akaja akasema kwamba umeona Paula ameolewa? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Watu wanamuuliza Rayvanny, umeona? Huyu akaja akasema Paula kaolewa huko wewe. Mwingine akaja akasema Rayvanny, nataka nikwambie habari mbaya, sijui utalia. Yule umpendaye ameolewa, fanya usahau, rudi kwa Mama Jai, Mama Jaidan. Unaona bwana, wanamwambia yule ambaye unampenda kwa dhati ameolewa. Kwa sababu kwamba bosi kama bosi huyo, Chui to the moon anasema let's go Nairobi. Mwingine akaja akasema did you know that Paula has get married? Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema utafikiri mwanamke si mubadilishe na jinsia zenu na mjitangaze kakaako Nasibu wa Tanzania. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba next level music my brother Rayvanny, hongera. Yeah, hizo ni comment ya mwingine akaja akasema kwamba welcome home Kenya. Akaja akasema kwamba ameolewa yule wa pili. Eti ameolewa yule wa pili.
Comment za watu ni nyingi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa Paula hapa sasa. Huyu hapa anasema, dada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama, kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu. Kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana, ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.